Usalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Ukifanya haya utaweza kuvunja kila ndoto mbaya ambazo zimekuja kwenye maisha yako. Ndoto mbaya zote unazoziona ni Mungu ndiye anayekuonesha, si shetani. Ila shetani alifanya kitendo, ila Mungu ndiye anayefunua ajenda za adui. Kusoma kile kitabu cha Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14 mpaka 16, na ukienda mpaka ule mstari wa 30, utagundua kwamba Mungu ndiye anayefunua. Soma kile kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 12 na 13, pia imekuonesha wazi kwamba Mungu ndiye anayefunua yote yanayoendelea kwa siri. Lakini pia tunamwona Roho Mtakatifu baada ya kutumwa, Yesu Kristo anatuambia kwamba atatupasha kwa habari ya mambo yajayo. Kwa hiyo bila kujali ni nini kinaendelea kwenye maisha yako, unapoota ndoto mbaya, zingatia kufanya haya. Cha kwanza, mshukuru Mungu kwa sababu Mungu amefunua ule uovu uliotaka kukuangamiza. Cha pili, samehe wote ambao walikukosea au wewe uliwakosea, samehe na achilia. Cha tatu, mwambie Mungu akusamehe pia na wewe, kwa sababu ni kwa sababu ya dhambi shetani anapata mlango. Maandiko anasema wote tumetenda dhambi, tumepoteza utukufu wako. Lakini ukisoma Yohana wa kwanza 5:18, maandiko anasema yule wa Mungu hatendi dhambi, hujilinda, na yule mwovu hawezi akamgusa. Yule mtu anayejilinda na kutembea katika misingi ya Bwana Yesu Kristo. Cha kwanza nimesema umshukuru Mungu. Cha pili nikasema usamehe, maana bila kusamehe hutosamehewa. Cha tatu nikakwambia omba msamaha kwa Mungu aliye hai ili aweze kukusaidia. Lakini cha nne, jitahidi kumsihi Roho Mtakatifu aweze kuhusika katika utakaso na ufungulivu. Wasihi malaika, si jeshi lote la mbinguni, kwa jina la Yesu lije likusaidie. Lakini cha tano, jitahidi utumie damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kujitakasa na kujiosha na kujitenga na kila maagano ya shetani. Lakini tumia jina la Yesu. Kitu cha sita, jina la Yesu litakusaidia nini? Na maana ni kuziharibu kazi zote za Ibilisi. Maana maandiko anasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa la vitu vyote vya mbinguni, duniani na chini ya ardhi, na kila kinywa kitakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Lakini baada ya kutumia jina la Yesu, unachotakiwa ni kuhakikisha unaingia kwenye maombi. Maombi lazima yanaweza kwenda na kufunga au yanaweza kwenda makavu kulingana na aina ya ndoto na ilikuwa na uzito kiasi gani. Kwa sababu kuna ndoto usipoifungia inaweza kuja kuleta madhara. Maandiko anasema, maandiko pia yameweka wazi. Tunamwona wanafunzi wa Yesu walipomletea mtu mwenye pepo wakashindwa kulitoa. Yesu alipoenda akalitoa, na wanafunzi wake wakamuuliza, kwa nini nyie amini, kwa nini wewe Bwana wetu Yesu umeweza kulitoa lakini sisi tumeshindwa? Yesu akawaeleza wazi akasema, na hili haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Lakini mwisho kabisa, badili mawazo yako, jione kama unatembea katika uhai na uzima, na usikubali kujiona mdhaifu. Ina maana hapo unachotakiwa ni kuona mambo chanya kwenye maisha yako. Maandiko anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona kuferi unaferi, ukiona kufanikiwa unafanikiwa, ukiona kupoteza mwelekeo unapoteza mwelekeo, lakini ukiona unanyoka katika njia sahihi unanyoka. Watu wengi hapa duniani kwa sababu ya hofu tumeshindwa kufanya mambo makubwa kwa Kwa sababu ya hofu. Huenda hofu hiyo imesababishwa na watu kutukataa, watu wa karibu, au kutudharau, au hofu imeweza isababishwe kwamba maisha yako yameanza kuwa magumu, labda kiuchumi, kimahusiano au kimaisha. Kwa unaanza kuwa na hofu na wasiwasi, itakuwaje? Lakini pia mwingine mwenye hofu ni mtu asiyemwamini Mungu. Ukiwa haumwamini Mungu, ina maana kuishi ni kitu ambacho lazima upambane uishi milele, kwa sababu siku ukifa ni kwenda jehanamu ya moja kwa moja. Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza katika misingi itakayoweza kulea familia zetu ziepukane na mashambulizi ya mapepo na mashetani, kwa kuijua sheria ya Bwana na kutoruhusu adui azidi kuchukua nafasi kwenye maisha yetu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho haya nayoyafundisha YouTube na kila mahali, na wengine wanaokuja madhabahuni, na wengine ambao wanawasiliana kwa njia ya WhatsApp, wengine kwa njia za simu. Mungu akufanyie wepesi na akufanyie urahisi wa kuzishinda kila ndoto. Ndio nachokuasa, usipuuze ndoto. Kuna mamilioni ya watu leo wamekufa, wengine wamekosa kusudi la Mungu, wengine wanafanya mambo ambayo Mungu hajawaitia kwa sababu hawakuwa na makini na ndoto zao na sauti ya Mungu juu ya maisha yao. Kwa hiyo usipuuze, maana hiyo ni njia ambayo Mungu anautumia huo mlango wa ndoto kujulisha mambo mengi juu yako, lakini pia mlango wa maono na sauti, ili uweze kutembea katika misingi inayompendeza Mungu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho yetu, lakini unahitaji maombezi, unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, unahitaji kutembea na uhakika wa mbingu, unahitaji kufanikiwa kiroho, kimwili na kimahusiano. Basi Mungu amenipa neema, nitafute na hakika utapata majibu ya maswali yako yote. Maana kwa Bwana Yesu utang'ara tu na yote pia yanawezekana. Nawapenda. God bless you. Be shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.